Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa majina yangu naitwa Pastor Richard E. Mtoni, natokea katika huduma ya EBC, na siku ya leo ninakuja na ujumbe ambao utawasaidia watu wengi, kwa sababu jamii imekuwa ikiteseka na kuhangaika pasipo kujua msaada wa kweli ni upi. Lakini leo nataka nimfundishe kila mtu asiyejua jambo hili kwamba Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Narudia tena, Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Hili ni somo takalolifundisha wakati huu kwa sababu nilizoziona. Watu wengi wanateseka, hawajui msaada. Watu wengi wanapata changamoto, hawajui nani wa kuwasaidia. Lakini leo nataka ujue Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Kwa nini ninasema ni Mungu mkuu? Yako maandiko mengi sana nitayataja, lakini moja kati ya hayo maandiko nitaanza kwanza kabisa na mkitadha wa neno letu. Neno letu linasema Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Kwa nini tunamwita Mungu? Sababu ipi inayotufanya tumwite Mungu? Jambo la kwanza, unapaswa uwe Mkristo au mfuasi wa Yesu Kristo ili ujue Yesu ni nani. Ukiwa si mfuasi wa Yesu Kristo, huwezi kumjua Yesu ni nani. Kwa hiyo ninaposema Yesu ni Mungu, namaanisha katika hali ya Ukristo ambao umebeba picha halisi ya maisha ya kila Mkristo, kwa sababu hakuna Ukristo pasipo Kristo mwenyewe. Ukienda katika lugha ya Kiebrania, wanapomwita Kristo maana yake ni Masihi. Masihi maana yake ni mpakwa mafuta au mtiwa mafuta, naye ni mtu ambaye yuko tofauti na binadamu wengine wote. Kwa hiyo sasa, Yesu Kristo tukienda kumtazama katika maandiko, kabla hatujaingia kwenye maandiko, tunachukua kitu hiki hapa, neno hili hapa linalosema kwamba tunaye Mungu mmoja aliyegawanyika katika nafsi tatu. Wanadamu wengi tuna nafsi moja. Hakuna mwanadamu au mnyama anayeweza kuwa na nafsi tatu, lakini Mungu aliyeumba vitu vyote, yeye ana nafsi tatu. Kwa ukianza kujifunza hapa ndipo utakapoanza kujua Yesu ni nani. Ukimchukua Yesu kama Yesu aliyezaliwa kwa Mariamu hautamwelewa, lakini Yesu ambaye tunasoma sasa hapa kwamba Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Kwa nini ana nafsi tatu? Kwa sababu yuko tofauti na wanadamu aliyowaumba. Anakuwa tofauti kwa sababu yeye ni mwanzilishi wa vitu vyote. Kwa ukianza kuelewa kwamba Mungu mmoja ana nafsi tatu, wala sio miungu wala sio mizimu, kwa sababu watu wengi hufikiri kwamba Mungu mmoja mwenye nafsi tatu ni mizimu. Nataka nikwambie huo ni uongo wa shetani, umedanganyika. Hilo halipo katika maandiko. Maandiko matakatifu yanaeleza hiki kitu. Naposoma katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, Mwanzo 1:26, tunaanza kulitambua hili jambo. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa nini anasema kwa sura yetu? Kuna baadhi ya vitu Mungu hakuweza kujifananisha navyo, lakini kwa mwanadamu Mungu aliweza kujifananisha. Alijifananisha, lakini hakuwa na maana ya kwamba atakuwa na uwezo kama mwanadamu, atakuwa na nafsi kama ya mwanadamu. Maana yake Mungu yeye ni mmoja, lakini nafsi zake ziko tatu, na hili limechanganya watu wengi sana, na wengi wanafikiri wakienda mbinguni leo watakuta miungu watatu, lakini nataka nikwambie Mungu yule yule mmoja, yule yule Yesu aliyegongelewa msalabani, ndiyo utakayemkuta kwenye kiti cha enzi ameketi, wala si mwingine. Kwa hiyo nataka niseme maneno haya, Mungu wetu Yeye anatambulikana na watu wanaomwendea, watu wanaomtafuta. Wale wasiomtafuta wako nje ya Mungu, hata kama watasoma Biblia miaka 100 hawatamjua Mungu yukoje. Mungu wetu ni Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Mwanadamu yoyote ni mwanadamu wa kawaida, ana nafsi moja. Manabii ni manabii, lakini wana nafsi moja. Ukiangalia manabii, ndio maana kuna wakati walikuwa wanaenda sawa, kuna wakati walikuwa wanakosea. Kwa nini? Kwa sababu wana nafsi moja. Yesu alikuwa amebeba zile nafsi tatu, ndio maana hajawahi kukosea. Sasa tunaenda kuchambua Yesu ni nani katika Agano la Kale na Agano Jipya. Mungu akiwa ametumika kwenye Agano la Kale alijitambulisha kama Mungu Baba. Akiwa amejitambulisha kama Mungu Baba, alifanya kazi kwenye kipindi cha Agano la Kale lote, akaitwa majina mengi, lakini Agano Jipya anatupa unabii kwa nabii Isaya, Isaya 9 mstari wa 6. Hapo ndipo unabii unapoanzia na ndipo tunapoenda kumwona Yesu ni nani. Watu wengi hawasomi maandiko na wanafikiria Yesu ni mtu kama walivyo wao. Isaya 9 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa, shika sana hii mtu wa Mungu, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Kwa maandiko haya ukisoma yako wazi kabisa, Yesu anatolewa unabii kabla hajazaliwa. Kwa maana hiyo, yeye ni Mungu anayekuja ili azaliwe ili awakomboe wanadamu. Kwa maana hiyo, kama anakuja kuwakomboa wanadamu, ni lazima aje kama wanadamu, kwa sababu pale tumesoma andiko letu la mwanzo linasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu anakuja kwa sura ya wanadamu. Angekuja kwa sura ile ya kimbingu, watu wasingekuwepo, wangekimbia wote na wangekufa kabisa, kwa sababu tunaona Musa akiwa ameahidi wana wa Israeli kwamba jitakaseni siku 7, Mungu atashuka. Walijitakasa, lakini Mungu alipoanza kushuka walikimbia wote. Kwa nini? Kwa sababu ya ule utukufu mkuu wa kimungu. Mungu akaona sasa, sitaenda kama nilivyoenda kwa Musa, nitaenda kama walivyo wao, na mimi nitakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika andiko hili tunaona kabisa kwamba yeye Isaya anatabiri. Ukisoma Isaya 7 mstari wa 14 anasema, kwa maana hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye watamwita jina lake Imanueli. Tunaenda kuangalia huu nabii mahali gani unatimia katika Agano Jipya, katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21 anasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii, neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa Yesu ni Mungu aliyevaa mwili wa kibinadamu. Ukiwa nje ya Yesu huwezi kuelewa Yesu ni nani, ila ukidanganywa na watu kwamba Yesu ni nabii, kwa sababu wamekudanganya, kwa sababu waliona wao kwenye akili zao, utaamini hivyo, ila ukweli ni huu: Yesu ni Mungu mkuu. Kwa nini nasema ni Mungu mkuu? Kwa sababu kazi aliyo nayo, aliyoifanya na aliyoendelea kuifanya ni ya kimungu na hawezi mwanadamu mwingine kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea kusoma maandiko matakatifu, ukisoma katika Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mtu wa Mungu, anayetoa uzima ni Mungu, si mwanadamu wala si daktari. Anayetoa uzima ni Mungu. Sasa Yesu tunaambiwa katika maandiko, ndani ya Yesu kulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo ili umjue Yesu, kwanza kabisa lazima uwe Mkristo uliye hai, uliyeokoka. Nje ya Ukristo huwezi kujua kama Yesu ni Mungu. Hata kama dini yako ni nzuri mpaka imepakaa chocolate, huwezi kujua Yesu ni Mungu. Utadanganywa na shetani wako huyo mpaka utabaki unaumwa, huwezi kujua. Lakini nataka nikwambie Yesu ni Mungu mkuu kwa maandiko matakatifu jinsi yanavyomthibitisha. Hapa tumeona unabii ukitolewa, lakini tumeona unabii ukitimia. Yesu kama Yesu yeye mwenyewe anasemaje kuhusu yeye? Kwa sababu ushahidi ili uunganikane tupate uhakika, ni lazima na Yesu naye aseme. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza tutaona Yesu anasema nini. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia?
Kwa hiyo anasemaje? Kila mtu anayemwamini Mungu amemwamini ili awe na neema ya kushinda kinachoshindana naye, lakini matokeo au uwezo wa kushindana na hicho unategemea kiwango cha imani yako.